Kikao cha dharura kilichoitishwa usiku wa kuamkia leo baina ya viongozi wa Young Africans na kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi kimemalizika huku kukiwa na usiri mkubwa kilichojadiliwa na kuamuliwa. Moja ya chanzo kimewashuhudia vigogo wa klabu hiyo wanaounda kamati ya utendaji Rogers Gumbo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na wajumbe wengine Alex Ngai, Yanga Makaga wakitoka katika ofisi za rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Mbali na mabosi hao pia alikuwemo ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine, lakini hakuna hata mmoja aliyetaka kuzungumzia lolote juu ya kilichojiri katika kikao hicho kizito. Kikao ambacho kilitishwa mara baada ya Young Africans kufungwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, kikiwa ni kichapo cha pili mfululizo mara baada ya awali kulala kwa Azam FC kwa bao 1-0. Taarifa za ndani zinadai Yanga ipo katika mchakato wa kutafuta uwanja mpya wa nyumbani baada ya kuona uwanja wa Azam FC unachangia wao kupoteza mechi. Kocha Gamondi amesema hakipendi kiwanja hicho kwa sababu ni kidogo, hakiwapi nafasi wachezaji wake kuonesha ufundi, haswa wapinzani wanapoamua kukaa nyuma. Aidha, baadhi ya watu wameona ni rahisi.